Kwanza kabisa naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa ambalo amelifanya kwa nchi yetu. Lakini kwa Muheza sisi tunatoa shukrani za dhati kwa sababu tulipokea fedha za IMF na tozo. Katika fedha hizo tumeweza kuweza kupata madarasa 67 ambao madarasa ya sekondari yalikuwa 57 na madarasa 10 ya vituo vitatu vya shule shikizi. Lakini pia tumeweza kupata nyumba ya mganga mkuu ambaye ni 3 in 1. Ukiona ni mambo makubwa ambayo yamefanyika na kwa muda mdogo, imetumia takriban miezi 3 tumeweza kukamilisha vitu vyote hivyo. Na kwa Muheza hapa tulikuwa tuna upungufu wa madarasa 32, lakini tukapewa madarasa 67. Watoto wengi wameweza kupata fursa, kidato cha kwanza wote wameweza kuingia darasani bila kusubiriana. So tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kama madarasa haya yasingekuwepo watoto 1440 wangekosa kuingia darasani.
Hata hatujui tungefanya nini kukamilisha madarasa. Sijui nini ambacho kingetokea. Sasa ukiangalia hizo hela ambazo tumepewa, ukipiga hesabu za haraka haraka, haya madarasa tungekamilisha kwa miaka 21. Maana yake unakamilisha alafu unaanza kurepea. So miaka 21 sio kidogo. Umbali ni mrefu sana ambao umepunguzwa. Kwa hiyo wananchi kwanza wamepata relifu, watoto wamepata hueni, wanapata muda mzuri wa kukaa na kusoma, kufika shuleni mapema, alafu wanapata muda mzuri wa kukaa na kusoma. Hii miradi ni hela nyingi, na niwaambie inawezekana asilimia 40 mpaka 50 ya hizo hela zimebaki hapa hapa Muheza. Ni kitu kikubwa pia kwa sababu mafundi wote wametoka hapa Muheza, vibarua wote wametoka hapa Muheza, wa mama ntilie wote wametoka hapa Muheza. Kwa hiyo hizo hela sio tu kwamba zimetoka serikalini zikaenda kwa mtu mmoja zikaishia huko huko. Zimetoka serikalini lakini zimewanufaisha wananchi wote. Vibarua na mafundi wenyewe walikuwa 638, wakina mama ambao wamefanya kazi pale walikuwa 135. Kwa hiyo utakuta kuna watu kama 773 ambao wamefanya hizo kazi. Na hizo hela akizipata yule zinakwenda kuisaidia familia, zinamkuta hata mtu anayeuza nyanya. Hizo hela zinakwenda mpaka kwa kila mtu, kwa sababu utazipata wewe, utaenda kununua hiki, utaenda kununua hiki, zile zinazunguka. Kwa hiyo unaongeza na ule mzunguko wa fedha katika maeneo yale.
Mama Yuko Kazini.